Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire positive change.
Mambo mawili. Jambo la kwanza kwenu, hiki chama ni cha kwenu nyie vijana. Sisi wazee kuna wakati nguvu zitatuishia, mnatakiwa kukisimamia nyie. Kama ambavyo baraza hili tukiangalia viongozi waliopo wametokana na vijana, ukianzia kwa mwenyekiti wetu wa taifa, ukija kwa Mheshimiwa Sosopi mjumbe wa kamati kuu, ukija kwa Mheshimiwa John Heche mjumbe wa kamati kuu na mtiania makamu mwenyekiti, na viongozi wengi wametoka kwenye baraza hili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hiki chama na hili baraza linapika viongozi. Kama hiki ni chombo cha kupika viongozi, lazima kiwe chombo bora na kizuri. Kwa sababu hiyo, msiogope kukisemea na kuwaelekeza na kuwasemea viongozi yale ambayo mnataka yawe. Jambo la pili, najua wote tunajua upo uchaguzi ndani ya chama chetu, na leo tumeanza uchaguzi kwa maana baraza la vijana na wazee na tarehe 16 wa mama, baadaye tarehe 21 viongozi wa kitaifa. Kunawezekana uchaguzi wa viongozi wa kitaifa ukawaletea madhara baraza la vijana na wamama na wazee kutokupata viongozi ambao wanaweza kuwasaidia mbele. Kwa sababu gani? Mkapiga kura kutokana na ushabiki wa viongozi wa kitaifa walioko hapa wanaogombea. Nawaomba mchague kiongozi wa vijana ambaye atakuja kulivusha baraza na si kiongozi wa vijana anayetokana na namuunga nani wa kitaifa. Jambo la mwisho, bahati nzuri wagombea wa kitaifa kali asilimia kubwa wako hapa. Msikubali, na nimesikia wengine mmesema humu ndio kauli yenu ya kanda zenu. Wengine nimesikia mnasema hakuna kuhama chama. Kauli mbalimbali mmezitoa. Msikubali mtu yoyote katika chama hichi baada ya uchaguzi akakuletea mawazo kwamba hakukuwa na haki, hakukuwa na nini. Uchaguzi kama ukiisha tarehe 21, tunaendelea kukijenga chama chetu. Peoples!